Tarehe 30 Juni mwaka wa 2022, William Ruto alifika katika uwanja wa Kasarani na kuahidi mengi kupitia manifesto aliyozindua. Ruto aliahidi kujitenga na uongozi wa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na kuhakikisha kuwa amewateua majaji wote wa mahakama ya rufaa waliotemwa baada ya kuteuliwa na tume ya huduma za mahakama JSC.
Appoint all the judges nominated by the Judicial Service Commission. Of course we will, and we will do it within 7 days.
Ili kuzidi kuimarisha utawala wake chini ya serikali ya Kenya Kwanza, Ruto aliahidi kuimarisha afisi ya mwanasheria mkuu na kuanzisha mahakama maalum ya kuchunguza ukiukaji wa haki na kupotea kwa watu kwa njia isiyoeleweka. Hii ni pamoja na kushughulikia kuchelewa kwa fedha zinazowasilishwa kwa kaunti.
The devolved system of government and review the formula for sharing national resources between the two levels of government and allocation of the revenue by either level of government to take into consideration population and other factors provided for under the law.
Ahadi zake zikogusia jinsi atakavyoimarisha nchi, hasa sekta ya kilimo kwa kuzingatia kupunguza uagizaji wa vyakula kwa asilimia 30. Ruto akidai kuwa serikali yake itaweka bilioni 250 kwa sekta hiyo.
It will eradicate hunger, it will expand our incomes, it will also expand our industrialization agenda.
Kuhusu uwakilishaji wa jinsia, Ruto aliahidi kuwa wanawake watachukua nusu ya nafasi katika baraza la mawaziri atakaloteua. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo watasubiri kupigwa jeki ya mikopo kupitia shilingi bilioni 50 zilizoahidiwa.
To make our human resource productive is by capitalizing our human resource.
Katika serikali ya rais mteule William Ruto anatarajiwa kujenga hospitali za ngazi ya juu za kisasa zisizopungua 6 na kuboreshwa kwa mishahara ya wafanyakazi wa idara ya usalama. Kuhusu elimu, Ruto anatarajiwa kushughulikia swala la mtaala mpya wa CBC ambao hadi sasa umekuwa ukiibua hisia mseto kuhusu utekelezaji wake.
We have developed this plan well aware that this plan will stand or fall on implementation.
Ruto anapoanza miaka yake 5 ya urais, utawala wake utakuwa ukifuatiliwa kuhusu jinsi anavyotimiza ahadi hizo na zingine. Martin Opio, K24TV, Nairobi.